Wananchi wanaoishi kuzunguka mgodi wa dhahabu wa kampuni ya Acacia North Mara Gold Mine uliopo Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara wamegoma kupokea matokeo yaliyotolewa na kamati ya kuchunguza malalamiko yao baada ya kamati hiyo kuthibitisha kuwa maji yanayotiririsha kutoka katika mgodi huo hayana madhara yoyote kwa viumbe hai. Sakata hilo limeibuka mjini Tarime katika kikao maalum cha kupokea taarifa ya kamati iliyoundwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo kuchunguza malalamiko ya wananchi hao. Kutoka mkoani Mara, Ahmed Nandonde anaarifu.
Malalamiko ya wananchi kuhusu mto Tigite kutokana na vipimo ambavyo vilichukuliwa hayatokani na uchafuzi wa kemikali zinazosadikiwa kutoka mgodini.
Kauli hii ya mkaguzi wa mazingira NEMC makao makuu inapingwa vikali na wananchi mbele ya mwenyekiti wa mkutano huo, waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo.
Nimelazwa Uganda, nimelazwa mpaka Kenya, Musoma, na sina uwezo, nachangiwa na wananchi kuhudumia huyu mtoto. Na ofisi ya mgodi mpaka sasa hivi hawajashughulikia tatizo la huyu mtoto.
Baada ya kupata madhara hayo, moja kwa moja niliingia mgodini na kuwataarifu, wakaja wakachota yale maji wakanipeleka kwa daktari wao kulipima. Alipolipima alisikitika sana, nikamwomba majibu yale aliyobaini, akasema anahofia kufukuzwa kazi endapo kama atanipa majibu yale.
Tunaishi kwa shida, ila tu viongozi hamtaki kutuelewa sisi. Mgodi uko juu, sisi tuko chini. Maji ya mgodi yote waga yanaporomoka yanakuja mpaka ndani ya nyumba.
Kuna majibu ya aina nne ambayo yote yameonyesha kuna uchafu pale, na mimi bahati nzuri karatasi ninazo zinazoonyesha kuna uchafu pale.
Kutofikiwa kwa makubaliano kati ya wananchi na kamati hiyo kunapelekea mwenyekiti wa kamati hiyo kuunda upya tume ya uchunguzi ili kupata suluhisho kamili la malalamiko hayo.
Sampuli kwenye maji tuchukue wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Tunachukua sampuli tano, moja ya DC, moja ya mbunge, moja ya wananchi, nne ya kamati, ya tano yangu. Pia kwangu nawaeleza, atapeleka Ujerumani, tapeleka Ufaransa, tapeleka Ubelgiji na Austria, nchi tano ambazo tumefanya utafiti kote. Sasa wacha maabara ya gongane huko hewani.
Ahmed Nandonde, Channel 10, Tarime.